Mtumishi wa Mungu ni wajumbe wa Mungu waliowekwa na Mwenyezi Mungu katika kanisa ambako kuna watu wa Mungu. Si wahubiri mapenzi yao, bali wahubiri yale makusudi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana Biblia ikasema wamewekwa waongozi, watawale, na watatoa hesabu juu ya wale watu waliowekwa juu yao. Utumishi wa Mungu sio biashara. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru nimepata hilo neno. It's not a business. Sio biashara ya kujipatia kipato na faida hapa. Biblia inasema ya kwamba tunapotenda kazi sisi tunakuwa ni kama watumwa wasio na faida. Kweli uongo? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu sio mahali pa kujipatia faida. Tunatoa makusudi ya Mungu katika neno lake kadiri ambavyo Mungu anatuelekeza, na tunayatoa kwa kanisa. Na kanisa linapaswa kutii yale ambayo Mungu anasema nao kupitia kwa watumishi wake. Chanzo cha pili cha maarifa, watumishi wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema hawa watumishi wa Mungu muwatii. Ninajua iko changamoto kwa sababu utumishi umegawanyika gawanyika. Kuna watumishi wa Mungu aliye hai. Hawa ndio chanzo cha maarifa ya Mungu. Muwasikilize, na mimi nawasikiliza hao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wa Mungu ambao wako kibiashara, kuwa makini nao, manake hawabebi ajenda ya Mungu mbinguni, wako kwa matumbo yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sisi sio watu wa mshahara, si ndio? Na wako watumishi wengine wa aina ya tatu ambao si watumishi wa Mungu, wamejiteua wao, wamejipeleka kwenye utumishi. Ndio maana kila wakati watakuwa wanatafuta kufulfill interest zao. Nataka kufanya kadiri ningalitaka nifanye hivi. Hujateuliwa na Mungu. Sizungumzii hao. Nazungumzia chanzo cha pili cha maarifa, watumishi wa Mungu waliowekwa na Mungu kwa ajili ya kulilinda, kulitunza, kulilisha na kulikuza kanisa lake, mwili wa Kristo.